Umaif Online TV, ukombozi kwa umma.
Lakini waliohudhuria maal asaf ni wazee waloko mabarobaro, na hakuna watu ambao kwamba wanaohitajika kusimamisha dharau wazee, lakini mabarobaro ndiyo kiungo kikuu katika dini. Sisi mabarobaro ikiwa tutalala, ujue hakuna siku tutaweza kuisongesha dini mbele. Lakini ikiwa tuko ya qadhan, hii dini tutaingalia kwa sampuli yoyote, kwa njia yoyote, japo tunapigwa vita, lakini ile vita sisi, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ya kuwa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, kama sijakosea. Sisi ndio tumeiteremsha hii ni Qur'ani, na hii Qur'ani wenyewe tutaihifadhi. Kwa hivyo tumwachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aihifadhi Qur'ani yake, na sisi upande wetu tucheze vizuri katika dini yetu kama hii, kwa upande ambao kwamba kila mtu ako na nafasi yake ya kucheza. Sio darsa kama hizi zimewekwa wahudhuriao ni wazee ambao kwamba ni wazazi wetu. Inahitajika sana sisi leo tuhudhurie mahala kama hapa, na leo tuko Masjidu Birrul Walidaini. Itabidi tuguse hata kama ni hadithi moja, alafu tuko na shekhe letu Ustadh Mbarak, na yeye majali yake atazidi kutufahamisha na atazidi kuturekebisha yale ambayo kwamba tumekosea. Birrul walidain, kuwatendea zema wazazi wawili. Wazazi wetu amezeeka au hakuzeeka, awe bado yuko barobaro au yuko katika uzee, yatakikana sisi tutafute radhi zao tupate kuingia katika pepo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu radhi za Mwenyezi Mungu ziko pamoja na radhi za wazazi wawili. Radhi za Mwenyezi Mungu ziko pamoja na radhi ya wazee wawili. Ikiwa wewe asubuhi umepambaukiwa, umemridhisha Mwenyezi Mungu, alafu wazazi wako wana hasira na wewe, bado Mwenyezi Mungu pia atakuwa kuna hasira na wewe, kwa sababu mzazi wako wewe hujamridhisha. Na hii ni hadithi iko, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man asbaha murdiyan liwalidayhi muskhitan li fa ana radin anhu, yule ambaye kwamba amepambaukiwa, yeye amewakasirisha ama wazazi wake wanao hasira na yeye, amewaudhi wazazi wake, amewaridhisha wazazi wake, ameniudhi mimi, basi mimi niko radhi na yeye. Maadamu yeye amemridhisha mzazi wake, mzazi wake yuko radhi naye na mimi niko radhi na yeye. Waman asbaha muskhitan liwalidayhi murdiyan li fa ana sakhitun minhu, na yoyote ambayo kwamba amepambaukiwa asubuhi, yeye katika asubuhi kama ile amemkasirisha mzazi wake, alafu mimi akaniridhisha, mimi niko na hasira na yeye. Maadamu yeye hajamridhisha mzazi wake, mzazi wake ako na hasira na yeye, ama mzazi wake yeye amemuudhi, mimi pia niko na hasira na yeye. Kwa hivyo Allah Allah, sisi ambao kwamba wazazi wetu tumewadiriki, tutafute radhi zao, tutafute radhi zao kwa kila njia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie kwa hilo. Maanake leo ni wachache sana ambao kwamba watatekeleza yale ambao kwamba wameambiwa na wazazi wao.
Kila mtu huenda kule akutakalo. Mzazi ukiwa wewe uko tight katika sheria kumwelekeza mtoto upande wa dini, kumzuia mtoto kumwelekeza upande wa sala, mtoto kama yule wakati kisaikolojia. Ukiwa wewe utataka kumridhisha mwanao, usitake kumridhisha mtoto wako, wewe taka kumridhisha Mungu wako. Ukitaka angalia tu mfano. Leo wazazi wengi tunakosea. Kwa sababu gani? Utakuta mzazi kutaka kumridhisha mtoto wake, ameamka imeadhiniwa sala ya Isha ama sala ya Maghrib, yeye huenda kuswali, atawadhi mtoto wako pale huangalia TV, hakumbuki kumwambia yule mtoto toka kwende uende uswali. Akamwambia toka, mtoto hulia. Hataki mtoto wake audhike, hataki mtoto wake alie, hataki kuona machozi ya mtoto wake, umwacha pale pale, hupita yeye enda zake msikitini. Shekhe, kullu ra'in kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kila mmoja ambao kwamba ameletwa hapa ulimwenguni ni mchungaji, na kila mmoja ataulizwa na kile ambacho kwamba anakichunga. Wewe baba ni mchungaji katika familia. Ikiwa wewe huwachungi watoto wako, ikiwa wewe humchungi ahli yako, ikiwa wewe huwaelekezi watoto wako upande wa sala, upande wa ibada, wewe siku ya kiyama tutakuja kuingia katika hasara. Ni lazima mimi na wewe tuwe tutataka kuridhisha Mungu, tusitake kuwaridhisha watoto. Waridhishe, lakini upande wa ibada usikue na tabia moja tuko nayo sisi watoto. Ukiona mzee kidogo amekaza kaza nati upande wa ibada, huyo mzee kidogo ukimuona tu, ukisikia amesafiri na furahi haswa, manake uko ofa. Na ajabu ni kuwa si ati mamako hayuko, yuko mamako yuko, lakini jukumu limesahaulika, ni ya wanaume. Jukumu ni kwa wote, sio kwa mwanaume tu. Wewe mama uko ndani ya nyumba, mzee hayuko, kwa nini watoto wako usiwaelekeze kwa sala? Swali la rudi hapa. Je, wewe una swali? Wajua huwezi ukamwamrisha mtoto kitu ambacho kwamba wewe hukifanyi. Wewe waambia mtoto wako toka twende kaswali, alafu wewe ndo wa kwanza kuwasha TV kwanza kuangalia boli. Yule mtoto atatoka hapo kwenda msikitini saa 1:30 game imeanza. Urongo. Tusidanganyane, mtoto hatoki. Toka wewe, ongoza wewe kwanza uende msikitini, ndo yule mtoto naye ukiwa mkali akufuate uende naye msikitini. Si wewe utoke umwache mtoto, ama wewe wamfukuza mtoto alafu angalia boli. Mtoto akitoka hapo enda kibandani. Nini? Wewe ndo umeongoza. Idha kana rabbul baiti bitabli dhariban fala talumi sibyana fihi ala arraqsi, sio? Ikiwa wewe baba katika familia, wewe mwenyewe
Umaif Online TV, ukombozi kwa umma.